Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuamka katika asubuhi ya leo. Jina lake lihimidiwe. Ninawakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Ni kwa neema yake ndiyo sababu bado tunaishi, na neema yake ni kubwa kwetu. Tuendelee kumtukuza Mungu na kumshukuru. Niwakaribishe katika tafakari ya leo, na tukiwa katika somo letu ambalo linagusa hatari za nyakati za mwisho. Na jana tuliangalia habari ya kujipenda wenyewe, na leo ninagusa katika fungu lile lile la pili, watu kupenda fedha, na tutatafakari hapo. Niombee tu, tuombeane ili muda uweze kutosha, kwa sababu somo hili ni pana na linahitaji tu Mungu ndiye aweze kunena nasi. Mimi nitatumika tu kama kipaza sauti, kile atakachoruhusu tukipitie leo basi chatosha kwa siku ya leo. Nikukaribishe tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu awe nasi katika tafakari hii. Tuombe. Mungu wetu, Mungu mwenye uwezo, Mungu muumba wetu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye kila kitu ni chako, hata sisi wenyewe ni wa kwako, tunakuita sasa tufundishe kutafakari juu ya utajiri wa hekima yako, utajiri wa upendo wako, utajiri wa vyote vinavyoijaza nchi na mbingu. Nena nasi katika masaa haya, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Katika lile fungu la pili limezungumza habari ya watu kujipenda wenyewe, lakini pia habari ya watu kupenda fedha. Maana fungu linasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Na hayo yote yanayofuata, kiburi, kujisifu, majigambo, kutukana, dharau, hata utii, vyote hivyo mara nyingi vinatokana na hizi tabia mbili zinapokuwa zimeshamiri sana, hayo mengine yatakuwa ni matokeo. Na hivyo katika asubuhi ya leo ni kurejeshe katika kutafakari. Fedha si mbaya kama ilivyo, lakini hatuwezi tukazungumza fedha vizuri bila kutafakari kwa nini fedha. Fedha au mali inasaidia watu kupata mahitaji yao, ikiwa inamaanisha ya kwamba hakuna mtu kwa namna yoyote ile katika mazingira yoyote yale ambapo anajitosheleza. Ni lazima atafute vitu ili aweze kuishi, na hivyo vitu hawezi kuwa navyo yeye mwenyewe. Hata walio matajiri sana unaoweza kuwataja katika dunia hii, nao bado wanatafuta, wanajitafuta, na wanapojitafuta hawana kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi wamepambana, wamehangaika ili kuweza kupata kile ambacho wakikipata moyo wao huridhika. Nikupeleke katika maneno makubwa mawili ambayo yanatumika pia katika eneo la mali. Kuna kitu kinaitwa ukwasi. Ukwasi au utajiri, abundance, wealth. Haya ni maneno ambayo yanatumiwa yakimaanisha kuwa na hali ya kuwa na mali nyingi. Lakini kuna kitu kinaitwa ukata. Ukata ni hali ya umaskini au ufukara au hali ya kutokuwa na mali au kufikia yale matarajio ya mahitaji ambayo mtu anayahitaji. Hivyo basi fedha inatakiwa ili kukidhi mahitaji ya mtu fulani, familia fulani, kanisa fulani. Lakini fedha kama ilivyo nilivyosema si mbaya, lakini changamoto inakuja pale ambapo mtu anapokuwa ameipeleka katika kipaumbele kuliko Mungu. Na tunaposema fedha au mali, inagusa vyote vile vya thamani. Hiyo inaweza kuhusisha dhahabu, almasi, vitu vya thamani au mali kwa ujumla, kwa maana ya vitu au possessions, nyumba, magari na vitu kama hivyo, biashara kubwa, vyote hivyo tunaweza tukaviweka katika hali ya ukwasi. Kutokana na ukweli ya kwamba hakuna anayejitosheleza na kila kitu, kwa hiyo ni lazima watu wapambane. Maandiko matakatifu yamezungumza mafungu mengi yanayohusiana na fedha, na lakini pia tutakumbuka zama za kale watu katika hali ya kutokuridhika, mmoja alikuwa na fedha, mmoja alikuwa na vitu vya thamani, lakini alitaka mazao na kadhalika. Tunakumbuka wale wahenga walisoma kuhusu barter trade ya mabadilishano ya vitu na vitu, vitu na fedha na kadhalika na kadhalika. Biblia imezungumza habari ya fedha katika Timotheo wa kwanza 6:10. Neno la Mungu linasema, nikianzia la 9, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi, na mali nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Fungu la 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kumbe maandiko yanaweka bayana ya kwamba chanzo cha mabaya yote ni kupenda fedha. Ikiwa ina maana gani? Vingi unavyoviona, mambo mengi yanayotokea, hata vita unavyoviona kati ya nchi na nchi, mpaka zinavuka mipaka zinafuata ili kupigana, chanzo chake ni kupenda fedha ya ziada kuliko kile wanachokihitaji. Lakini mafarakano mengi yametokana pia na watu kupenda fedha. Wengine wamefarakana na imani, wakiendelea kuangaika kuipata fedha, matokeo yake wameachana kabisa na imani. Na wengine wameingia katika nguvu za giza, wametoa kafara watoto wao, wameacha waume zao, wameacha wake zao, nini? Kwa ajili ya kupata fedha. Kiwa Waebrania 13:5 asema, msio na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitapungukiwa kabisa wala sitakuacha kabisa. Oh, kumbe kinachopelekea changamoto katika fedha ni kutokuridhika na vitu tulivyo navyo. Nafikiri nitafafanua baadaye kidogo ulicho nacho ni kipi. Je, kinakuwezesha kuishi? Ridhika nacho, acha kuishi maisha ya watu wengine. Yeye Mungu anasema sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo kuna changamoto kwamba mara nyingi tumeingia katika shida ni kwa sababu tu tumetaka kuishi maisha ya vitu ambavyo hatuna uwezo wa kuwa navyo. Maandiko matakatifu yamewaonya viongozi pia. Nafikiri tunalifahamu hili fungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3, ya kwamba mtu akitaka kuwa askofu lakini anagusa mashemasi, inagusa viongozi wote wa dini, haijalishi ni nani, lakini mtu asiwe mwenye kupenda fedha. Ukipenda fedha, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Watu wengi katika ulimwengu huu, hata sisi tulio hapa, mara nyingi tumependa maisha mazuri kuliko kile tunachokipata. Kupenda maisha mazuri si jambo baya, lakini changamoto ambayo ningependa nipigie mstari katika siku ya leo, je, matamanio yako, nyumba nzuri, magari mazuri, elimu nzuri kwa watoto wako, je, hayo matamanio, kitu cha kwanza, umemruhusu Mungu awe mastermind wa ule mpango wako? Yaani tumemshirikisha Mungu katika yale matamanio yetu. Hapa ingependeza sana ningewagusa wale wanaoyaanza maisha. Wanapoanza maisha, je, wanapanga nini? Wanapanga kutembeaje? Kwa nini nimesema hivyo? Yumkini ambao tayari tumeanza maisha kwa maana ya ndoa, yumkini tumeshajikwaa mahali pale tulipokuwa na mpango wa muda mrefu ambao Mungu hatukumshirikisha. Hata hivyo, hata sasa yeye anasema hatatupungukia kitu, bado tumuite tu atusaidie kutathmini plani za maisha yetu. Kama tulikosea mahali, tuanze upya. Kwamba je, plani tunayoitamani kuwa nayo katika maisha tumemshirikisha Mungu au ni matakwa yetu? Swali la kujiuliza ni kwamba je, tumemtanguliza Mungu katika mchakato wa maisha yetu? Je, tumemshirikisha Mungu katika mpango wetu wa muda mrefu? Je, mpango wetu wa muda mrefu umepata kibali machoni pa Mungu au ni matakwa yetu? Kumbuka, yako mapenzi ya Mungu kwetu, lakini yako na matamanio au matakwa yetu. Fedha si mbaya, mali si mbaya. Mungu hakutuumba tuwe maskini, bali Mungu ametuumba tuwe matajiri. Ishu ni kwamba je, huu utajiri tunaupataje? Mipango mizuri, matamanio mazuri ya maisha yetu yaambatane na uwezo wetu wa kufanya kazi za halali na hatimaye kupata fedha ya kutufikisha katika mafanikio hayo. Mungu awe wa kwanza katika kupanga nasi. Fikiria endapo hatujamshirikisha Mungu katika kupata utajiri au mali tulizo nazo, alafu tumepata kwa njia zisizoeleweka, na ndipo unatamani aje akusaidie katika spending. Hakuna hiyo kitu, haikai vizuri. Ni vizuri mshirikishe Mungu katika kupanga, katika kutekeleza, hatimaye katika kupeleka shukrani kwa Mungu. Katika Mathayo sura ya 6:25 mpaka 33, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Na ndipo mwisho pale 33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ili fungu usichoke kulisikiliza kwa sababu lina message kubwa kwako, ikiwa inamaanisha kwamba katika unapozaliwa tu, mtoto anapoendelea kukua, anapokuwa kijana, hebu tujikite kwa walio watu wazima, tufundishe watoto vijana kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake kwanza. Yani planning, shule, anapoenda shule, anapofanya jambo lolote, focus iwe ni Mungu. Haya mengine kufaulu, kupata A, kupata distinction, kupata whatever, iwe ni kwa ajili ya ziada, lakini kwanza focus iwe ni Mungu. Atakapokuwa anamtafuta Mungu, atafanya yote kwa utukufu wa Mungu. Ataanza kazi, atapata kipato, vyote kwa utukufu wa Mungu. Mwisho, katika ili tuwe salama, tukitaka tusiingie katika mitego ya kutokupenda fedha. Unajua, mwandishi anapotumia neno kupenda fedha, anamaanisha yale matamanio ya kupata ziada bila isiyo na uwiano na uwezo wa kuipata hiyo fedha, ambayo imeingiza watu katika matatizo. Shirikishe Mungu katika mipango yako. Unataka watoto wasome vizuri, unataka kuishi makazi mazuri, unataka uwe na gari zuri, unataka uvae vizuri, unataka upendeze. Je, jiulize, je, kipato chako, vyanzo vyako, chanzo chako cha fedha kinaruhusu? Je, upo uwiano wa kipato chako na kiwango au standard ya maisha unayotamani kuyaishi? Ikiwa sivyo, wengi wameingia katika wizi maofisini, hata makanisani. Yaani unataka uishi kama bosi wako, lakini hujui bosi wako alifikaje hapo. Matokeo yake ni wizi ambao utaishia kukupeleka pabaya. Lakini kupenda fedha ambayo haiwiani, yani hautaipata kulingana na michakato au kazi yako, imeingiza mahusiano ya kingono kwa watu ili wapate fedha. Hii si kwa wanawake tu, bali hata kwa wanaume. Wasichana, mabinti wamekuwa na mahusiano yasiyo halali na watu wazima wenye nyadhifa zao. Kwa nini? Wanatamani kuishi maisha fulani ambayo ni mazuri, ni maisha bora kuliko vipato vyao. Vijana wamelelewa na mishangazi ili waweze kupata maisha mazuri. Kwa hiyo ishi katika uwezo wako. Tamaa ya mali imesababisha mauaji, maana watu wanatamani mali kwa uharaka kuliko uwezo wa kufanya kazi kuingiza hiyo fedha. Hivyo tumruhusu Mungu aongoze. Ishi maisha yako, ishi natural life, usiishi maisha ya wengine. Hata kama umependa maisha ya mwenzako, je, umepata nafasi ya kuzungumza naye, kupata mafunuo ya namna gani alifika hapo? Huenda aliua mtu, huenda alinyonga mtu, huenda aliiba, akukamatwa tu, lakini uliza mchakato wa huyo mtu, siri ya mafanikio yake, ili na wewe utembelee humo kama Mungu atakuwezesha. Tamani maisha bora, tamani hali nzuri, ruhusu Mungu awe sehemu ya hizo wishes. Ndoa zimevunjika kwa sababu ya tamaa kati ya wanandoa ya kutaka ukwasi wa haraka lakini tumeishia katika madeni na akili zikiwa ni mbovu kwa mmoja wao, tabia mbaya hufuata, matokeo ni vilio na mahusiano kuvunjika na ukata au fukara, umaskini unafuata. Watu wameishia poteza kazi, hata kushtakiwa, kuingia katika vifungo. Lakini katika nyumba za ibada, kwa sababu watu wamependa fedha kuliko kumpenda Mungu atoae vyote, mipango ya kanisa haiendelei, lakini mipango ya waumini inaendelea. What a shame. Je, kila muumini angemshirikisha Mungu katika long term plani zake, implementation, tathmini au utekelezaji na hatimaye tathmini, je, tusingemrudishia Mungu kila alichopokea na kazi ya Mungu ingesonga? Mara nyingi wapendwa, tumerudisha ili mradi tuonekane tuko katika daftari la matoleo, na mara nyingi imekuwa ni unafiki, imekuwa ni kule kutoa tu ili mradi. Lakini mara nyingi kama mchakato wa kupata mali, kupata fedha au kumshirikisha Mungu, kifo kilipotokea katika familia, wengi waliziacha familia zikiwa katika madeni na maisha yaliporomoka na ufukara kuingia. Oh, Mungu atupatie hekima ya namna ya kuishi. Siri moja ya mafanikio ambayo ninapenda ni kuache nayo leo. Mara nyingi tumetumia nguvu zetu, akili zetu kuvuka mahali tulipo. Hata leo ninazungumza na mtu fulani ambaye hajui atakula nini. Ninazungumza na mtu fulani ambaye anajua yumkini hata ada za watoto hazijakamilika. Ninazungumza na mtu fulani ambaye yumkini pango, kodi ya pango kwanza ameshavusha mwezi mmoja miwili, na hapa hata kuonana na mwenye nyumba anaogopa. Ninazungumza na mtu ambaye yuko katika hali ya giza, hajui mbele yake ni nini. Ombi lako kwa Mungu wako leo, kwa muumba wako leo, liwe ni kwamba Mungu, nipatie hekima ya kupata kipato cha halali ili nisiingie katika shida kubwa zaidi. Kukopa ni solution, lakini kukopa kwa riba inakuingiza katika tatizo. Kwa nini Mungu asitupe hekima na akili ya kupata vyanzo halali ambavyo havitatuingiza katika majaribu? Na hivyo basi tunapohitaji kuwa waaminifu, kuwa waadilifu na kuto kuingia katika mtego wa kupenda fedha, ruhusu Mungu awe sehemu ya kupanga nini ufanye ili ufikie yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Itatufaidia nini kwenda mbele za Mungu na sadaka na zaka ambazo tumezipata katika njia ambazo Mungu hakuhusishwa? Hata hivyo tunapeleka kidogo, japo kuwa mbele za wanadamu wa dhambi wadhaifu kama sisi, zinaonekana kama ni nyingi.
Hebu tumuombe Mungu atuhurumie na atufundishe. Ule wimbo wa yule mtoza ushuru na yule Farisayo ulioletwa na mtu DJ wetu wa wiki hii una maana kubwa. Tumwendee Mungu kwa unyenyekevu na yeye atuwie radhi sisi wa dhambi. Tumuombe Mungu atusaidie, atupe hekima, afungue akili zetu, afungue fahamu zetu, tuwe na kiasi, tuishi maisha ya kiasi ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Tukiishi maisha ya tamaa, matokeo yake ni majuto na majonzi na maumivu na kutokuelewana, wakati fulani hata kupoteza maisha. Mungu atusaidie, tusiwe na stress, tuishi leo, lakini tukijihangaisha na kesho, Mungu yeye anajua atatupa nini kesho. Mungu atubariki na tuombe. Mungu wangu, ninakuomba kipekee nihurumie mimi niliye mdhambi. Muhurumie msikilizaji ambaye pia ni mdhambi. Tusaidie, tupatie akili, tupatie hekima ya kuishi maisha ya kiasi, maisha ambayo hata kama tunatamani maisha bora, utajiri mkubwa kama wa kina Suleiman na Ayubu na wengineo wengi katika Biblia, kina Ibrahim, hebu tupatie sasa akili hiyo, hekima hiyo ya kutafuta hiyo mali kihalali, na tutakapoipata kihalali tuitumie pia kwa uongozi wako kihalali, na tutakapokuwa tumeitumia kihalali, basi tufundishe pia kurejesha kilicho chako, kwani hayo ndiyo mapenzi yako kwetu, kwa sababu mbingu na nchi na vyote vijazavyo na sisi wenyewe ni mali yako. Saidie msikilizaji, bariki katika kazi za mikono yake leo, chochote atakachokipata akurejeshee. Bariki walio wagonjwa, tuponye nafsi zetu, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amina.